Nasoro, mambo vipi?
Naam. Mambo mazuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kukutana tena leo.
Wachezaji wengi wanamaliza mkataba kwenye viunga vya Jangwani. Ili ninyi kama mainfluencers, wanachama na mashabiki mmejiandaa vipi ikiwa upande wa pili wanawanyapia nyapia baadhi ya nyota muhimu akiwemo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli?
Pacome Zouzoua bado yupo sana Yanga Afrika. Usisikilize maneno yanaongewa. Ukisikia Pacome kaondoka Yanga, basi kaenda kumwangalia mamake vile Costa na kurudi.
Kaenda?
Kaenda kumwangalia mamake vile Costa na kurudi. Labda nikwambie shehe wangu, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga ambaye Yanga wao wenyewe wanamtaka ataenda timu nyingine. Hamna.
Hamna.
Hakuna timu hiyo nchi hii ya kwenda Yanga nataka mchezaji wao aende kuzuia. Hakuna.
Mnataraji kuboresha maeneo yapi muhimu msimu huu kuelekea katika msimu ujao wa kimashindano?
Sehemu hii ipo wachezaji kama sita wataingia.
Kama
Sita wataingia. Na mchezaji mmoja yupo kutoka Simba.
mchezaji na yupi huyo?
Nimekuambia tena, mchezaji mmoja yupo kutoka Simba. Hii kaa nayo utakuja kuniambia. Sisi tunaenda kuchukua kipenzi chao.
Nani huyo?
Nakuambia tena, wakati ukifika utakuja kuona. Sisi tunaenda kuchukua kipenzi chao. Hii kauli napenda kuiongea. Ila iwekeni.
Ameingia dirisha dogo. Ameingia dirisha dogo.
Wewe utakuja kujua dirisha dogo au kubwa, lakini kusaini Yanga Afrika kasha saini.
Kasha saini ngapi?
Kasha saini.
Kamaliza mkataba.
Kasha saini, nimekuambia. We, hii password nimekuwekea utakuja kuona. Yupo mchezaji, iwe mvua iwe jua, hata jua lishuke hapa, lakini huyo lazima acheze Yanga Afrika.
Lazima acheze ngapi?
Lazima tena kipenzi chao wanachokipenda. Ujue sisi tunapendaga sana kugusa mshono. Hata kama Yanga Afrika akija achezi, ila lazima tuguse mshono. Yupo mchezaji wa Simba lazima atacheza Yanga, yupo. Na kama usajili utafungwa, hakuna mchezaji wa Simba atacheza Yanga. Mimi nakupa hela shehe wangu.
Mchezaji yupi sasa huyu?
Yupo kipenzi chao.
Unaweka watu kwenye sito. Nani kipenzi chako?
Nimekuambia kipenzi chao. Anaongea wataona kama siara na watu wengine wengi watajichekesha, lakini yupo mchezaji Simba kasha saini Yanga.
Na
Nakwambia tena, yupo mchezaji Simba kasha saini Yanga na kipenzi chao.
alikuwa ndani ya Simba.
Nakwambia utakuja kuona. Kwani mimi sinaongeaga watu wanaona masiafu baadaye atakuwa kweli? Ipo, utakuja kuona. Fei mchezaji wa Yanga. Fei mchezaji wa Yanga.
Faisal mchezaji wa Yanga.
Nakwambia tena mimi mchezaji wa Yanga kasaini miaka miwili.
Faisal.
Wakati utakuja utaongea.
Ha?
Wakati utakuja utaongea. Mimi nakwambia Fei kasaini Yanga miaka miwili.
Bana, niko na mwenezi wa Azam FC.
Mwenezi hapa.
Huyu sio mwenezi bwana.
Mueleze sasa.
Sikia nikwambie.
Hakuna nchi hii shabiki wa Azam.
Nisikie nikwambie kitu kimoja.
Kwanza nisikize mimi nikwambie. Nchi hii hakuna shabiki wa Azam.
Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi.
Sikiliza tujibu.
Nisikie nikwambie.
Ngoja ongea, nitakuja kuongea.
Kwanza bidi ujue kitu kimoja.
Hawa ndo wazuri, mimi nawataka.
Kwa neema, yani sehemu ambayo ina neema. Sijui unanielewa? Sehemu ambayo ina neema, hakuna mtu sehemu anataka kuondoka. Umeona watu masuala ya endorsement? Unajua kwa sababu gani? Pale manake watu wanaenda kuchukua mishahara milioni 50 50 na kuja.
Wanasema Faisal tayari Jangwani.
Neema. Jangwani unamsanisha vipi mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja? Ndio watu kama hawa huwezi kuongea nao kwenye mpira. Mchezaji ana mkataba mwaka huo. Tayari anao mkataba. Yaani mkataba ukiwa mwaka mmoja tafsiri yake haruhusiwi hata kuongea, sio kwenda kusaini, yani kuongea na timu haruhusiwi. Sasa ukija ukiongea hivyo unajua ukija hivyo unajua nakwambiaje?
Akimaliza utanipa.
Watakwambia mbona Fei ameondoka Yanga akiwa na mkataba. Fei ameondoka Yanga akiwa na mkataba, yeye ametaka kuvunja mkataba. Yeye
Muulize sasa swali kuhusu Faisal kwa sababu anaaminisha umma.
huyu hawezi kuwa na swali kuhusiana na Faisal. Faisal sasa hivi ashakuwa bosi. Swali analitoa wapi huyu? Wewe una nguvu gani kumuuliza bosi swali? Bosi anauliza swali.
Anasema usimzungumzie mchezaji wa watu.
Labda nikusimulie kitu kimoja.
Kwanza anajua hilo hawajui.
Hebu subiri nikusimulie kitu kimoja. Ukizungumza kwenye Azam huyu hayupo. Sawa, hawa ni mashabiki wa Simba waliopotea, sawa, wameenda Azam. Nisikilize, mashabiki wa Simba walio nakuja hadi huko.
Mashabiki wa nini? Huku kushindwa mada. Umesikia?
Mimi subiri kwanza. Waliongea si mimi nilinyamaza. Waliongea mimi nilinyamaza. Basi kama bado subiri kwanza.
Sasa mbona si tukwambie sio shabiki wa Yanga?
Kama bado wanaendelea kuongea wape mic wakaongea.
Mbona si tumwambie shabiki wa sio shabiki wa Yanga? Yaani kama mada ndo naiona ndio iko hivyo, ili kwenda kumpiga mtu maana kwamba kumtengenezea mazingira aonekane sio shabiki wa timu fulani. Mbona si tumwambie sio mshabiki wa Yanga?
Swali kuhusu Faisal.
Kamaliza, kamaliza.
Maana kuhusu Fei au shabiki wetu sio Azamu unakujaje?
Sasa mwambie basi amalize basi mmoja mmoja. Mbona mimi nanyamaza kimya?
Mimi kuna jambo ambalo linahusu Azamu kujifanya mnataka kuishusha.
Atulie.
Mimi siwezi kukubali jambo hiyo sehemu, labda mimi nisiwepo. Ila nikiwepo swala ambalo linahusu Azam FC, wapi? Siwaachi.
Muulize kamaliza bado?
Mimi nimemaliza asema, ila usiongee mambo ya ushabiki.
Haya, tulia, tulia basi.
Zungumza mada iliyokuwepo mezani.
Wewe si ushaongea sasa.
Tujibu kuhusu Faisal.
Faisal mchezaji wa Yanga, nisikilize mimi. Kuna mkataba kati wa Yanga na Azam ulioingia. Yanga ikifika hiyo hela lazima aende. Si ushaelewa? Na Faisal kasaini Yanga. Nisikilize mimi. Na kama nayo tuweke mzigo, usajili ukiisha tumwangalie Faisal anacheza.
Umesikia hiyo?
Bana, kwanza mimi nataka nimhakikishie kitu kimoja.
Yeye mwenyewe kuna clip yake moja aliahidi, walisema kama Azam watabaki naye yule Faisal aitwe Mama Suzi huyu.
Kwanza mimi hela, kwanza mimi subiri. Unajua kwa sababu nilisema hivyo? Unajua kwa nini nilisema hivyo?
Aitwe Mama
Nilisema hivyo kwa sababu Faisal kuna timu zinamtaka za kimataifa. Huyu mtu ambaye unamsikia anaitwa Rulani Mokwena ndio mtu ambaye anaongoza kuchat DM na Faisal kuliko mtu yote hapa nchi duniani. Rulani Mokwena ndio mtu anaongoza kuchat na Faisal kuliko mtu yote duniani.
Wakati wenzake ongeza, akiongea naingia.
Sasa swali la msingi.
Subiri basi mimi ndo zamu yangu ya kuongea, sawa?
Sasa haya, Mokwena alikuwa timu gani?
Ndio maana nikakwambiaje? Mimi hawa watu kiniletea nawapenda. Huyu hapa mwenyewe hajitambui.
Ngoja nimjibu mada, ngoja.
Subiri kwanza. Huyu mwenyewe aliongea.
Nisikilize basi. Ngoja mimi
Azam Faisal hawezi kubaki wapi? Azam. Leo anakuja kuongea Faisal anabaki Azam. Unamuelewa mtu kama huyo?
Sijasema anabaki. Nimesema ana mkataba, mbona tunashindwa kuelewana?
Klipu yako ya nyuma, klipu zake za nyuma.
Kwani mkataba nao wana? Nimkimbie katika lipi?
Aliwahi kuongea Faisal
Hivi na maana mtu
kwanza mwandishi wa habari.
hawezi kubaki Azam.
Ngoja.
akili timamu hauna.
Kwanza mwandishi anatukosea.
Kaja mwingine.
Fanya na mkataba.
Haya, aje mwingine.
Huyu ana mamlaka gani ya kumzungumzia Faisal?
Maana una mamlaka gani ya kumzungumzia Faisal?
Ni mchezaji yoyote yule anazungumziwa.
Wewe wako.
Akiwa mchezaji wa watu?
Wewe wa kwako?
Hakuna mchezaji akibakisha, labda nimwambie kanuni za sheria za FIFA.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Mchezaji bado mwaka mmoja anaongea na timu yoyote.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Mwaka mmoja. Mchezaji bado mwaka mmoja.
Mwaka mmoja
Tupige
Bwana.
anaongea na
astaghfirullah. Hawa ndio washabiki hao wa timu za kulisi. Unajua kitu cha kulisi, ukisikia kitu umelisi maana yake kuna vitu viwili.
mimi nipo kwa ajili yenu.
Ukilisi kitu maana yake hata uchungu nacho kile kitu we hauna. Na wala hujui watu waliokipata wamekipataje, nguvu wametumia nguvu gani. Hasa huyu mshabiki wa timu za kulisi ambaye ndio Yanga, hakuna sehemu jua. Huyu Yanga anakuambia kabisa kwamba mchezaji akiwa na mkataba mwaka mmoja anaruhusiwa kuongea na timu yote.
Hii kanuni ya wapi?
Taratibu basi. Amekuja sehemu mzuri sana. Kaniambia mimi napenda timu ya nini? Ya kulisi. Kwa hiyo yeye hapendi timu ya kulisi, si ndio?
Sisi tunapenda tukiwa na miaka 18 tuna akili timamu.
Tunarudi hapo hapo. Subiri basi. Taratibu. Hakuna nchi hii mtu shabiki wa Azam. Hawa wanakwenda njaa inawasumbua.
Hana mada huyo.
Nakulia tena.
Hiyo mada ipo.
Huyo mada.
Wewe unaniambia mimi timu ya kulisi?
Huyo mada hana.
Mimi nakuja kwako.
Hiyo mada nisikilize, ngoja.
Subiri kwa mimi timu ya kulisi.
Hiyo mada nisikilize basi.
Ah, usinikimbie basi. Mimi timu ya kulisi.
Hiyo mada kila siku ngoja nisikilize basi.
Sio washaongea, acha niongee mimi.
Sikiliza.
Washaongea, acha niongee mimi.
Wewe wewe unaongea mada, ongea mada.
Mimi timu yangu ya kulisi. Hawa wapo njaa.
Nisikilize.
Hakuna shabiki wa Yanga hapa nchi. Kuna shabiki wa Yanga na Simba tu. Hawa wote ukisikia Azam ni njaa tu.
Manchester wapo. Manchester.
Manchester wapi?
Hakuna shabiki wa Azam.
Manchester, Arsenal, Chelsea.
Manchester, Chelsea.
Shabiki wa Yanga na Simba tu nchi.
Wapo hakuna. Subiri kwanza.
Hawa njaa.
Wa Manchester.
Hawa njaa inasumbua.
Kama ukituambia hivyo amesemaje?
Nisikilize.
Washabiki ambao wapo Tanzania ni wa Simba, wa Manchester wapo hawapo? Wa Chelsea, wa Man U.
Nataka nimuulize swali moja. Akijibu hili mimi
Hasa unashindwa vipi kuwa na shabiki wa Azam?
Muulize hilo swali.
swali moja. Kabla ya Azam kuwepo alikuwa anapenda timu gani?
Nilikuwa sina akili timamu. Simple like that. Nilikuwa sina akili timamu. Nilipopata akili zangu timamu, nimefanya maamuzi yale kuwepo sahihi. Je, nikuulize nawe swali na wewe namuuliza. Binadamu kwenye nchi yetu Tanzania anaruhusiwa kufanya maamuzi akiwa na umri wa miaka mingapi? Wao wanalisi timu wakiwa na miaka mingapi?
Taratibu basi. Nakuja. Mimi Yanga, mimi sijalisi. Na mimi hapa sio sigara kali.
Wewe baba yako tunamjua wewe.
Kwa sababu kuna sigara kali. Sawa, mimi nilitokea nilivyoipenda Yanga, nikaendelea Yanga. Hawa wote walikuwa mashabiki wa Simba. Huyu mimi namjua vizuri mwanangu.
Simba.
Sio leo hata jana.
Sasa huyu Simba.
Sikize basi.
Sio kwa
Ah, mbona unanisukuma sasa?
Sasa kuhusu huyu anatuchanganya.
sasa hapa anatuchanganya.
Subiri kwanza. Kuhusu huyu anatuchanganya.
Unanisukuma? Kwa
Nisikilize basi.
Huyu amelisi mtoto Mwananyamala huyu.
mimi nanyamaza kimya. Mimi nakuja taratibu. Mimi nakuja taratibu.
Unasikia sasa? Wanaokujua wanatoa ushahidi.
Nakuja taratibu.
Wewe umelisi timu. Kwa hiyo Mwananyamala huyu.
Sawa, mimi nakuja taratibu.
Kama timu yako sio Yanga huyu hauli.
Huyo hii ndio shida
Kwa mzee Kipuli huyu.
Huyu hapa
sasa.
Kama wewe sio shabiki wa Yanga chakula hauli.
amelisi.
Huyu sisi tunamjua.
Nakuja taratibu basi.
Tukienda hapa Azam wameanza kusajili na wameshusha kocha wa kimataifa Ibenge. Msimu unauonaje msimu ujao wa kimashindano?
Labda nikusimulia Azam ndio kawaida yao. Mimi sishangai. Siselewa.
Umeshawazoea.
Hii hapa usajili ukianza, hizi mbwembwe Azam wamezoea. Ila ligi ikianza Azam kama boflo vile. Ukitia kwenye chai laini watu wanakula. Kwa hiyo Azam usishangae, hata mwaka jana ulisikia mbwembwe kibao, sio ametoa mtu wapi, sio ametoa wapi, wamekuja hapa. Kama bado uongozi sio Colombia, sio wapi, watu wanawaangalia. Kama uongozi unabaki ule ule, hata kama mshushe Guardiola.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Tena katika hii naongea kwa upole kidogo. Kwenye kesi ya swala ya uongozi. Kwenye kesi ya swala wanasema hata saa mbovu kuna muda nasema kwa siku saa mbovu inasema ukweli mara mbili. Kwa siku inasema ukweli mara ngapi? Hii saa mbovu, lakini hapa kidogo imesema ukweli. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo kwenye zile mara mbili, mara ya kwanza ndio hii, bado tunasubiri mara ya pili.
Kwa hiyo kuna shida kwenye uongozi.
Kwenye swala la uongozi hilo hiyo yani hiyo iko wazi kwa sababu sikia nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Azam kwenye swala la kubadilisha makocha na kuchukua makocha ambao wana CV kubwa, japo hatujawahi kuchukua makocha wenye CV kubwa kama Ibenge. Masuala ya kuchukua makocha ambao wana CV kubwa au sio bwana, tushachukua. Rashid Tausi ni miongoni mwa makocha bora sana Afrika hapa. Umeona sijui? Lakini Umeelewa sijui? Hiyo swala kwenye uongozi, swala kwenye uongozi. Kweli bosi anapaswa pia kutupia nini? Kutupia macho. Hilo jambo lifanyaje? Halipingwi. Sijui umeelewa sijui? Kwani hata wao walimfukuza Nchunga, wao wanataka mwenyekiti awe Manji, wakavunja mpaka katiba asiyejua nani. Ah, swala la uongozi kwani lipo Azamu tu. Hiyo jambo la kawaida. Maana inaonekana Azamu sisi ndio utafikiri sisi tumemkufuru Mwenyezi Mungu. Wakati vitu vya kawaida, Yanga amevunja katiba yake mwenyewe, hawamtaki Nchunga, wanataka mwenyekiti awe Manji, mpaka mzee watu anataka kwenda kuchomea moto nyumba. Leo hii mambo anakutana nayo Mangungu, Simba Sports huko.
Lete madini.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo hivyo vitu vipo vya kawaida tu kwenye masuala ya mpira.
Lete madini. Mimi ndio NASORO Yanga bwana. Unamwona katulia akawa mpole na kuja kukwambia huyu Ibenge mwenyewe.
Ah, mimi naongea pointi za msingi.
Huyu Ibenge mwenyewe sijui kama hii ligi atamaliza. Si Azamu tunawajua. Mimi Ibenge namba miezi 6 nakwambia hata
Sasa asichokijua sasa.
Amalizi?
uongozi ule nakupa miezi 6 Ibenge.
Haya, haya.
Amalizi.
Ama hizi hawa hapa sasa hivi utasikia sasa hivi wanasajili wao, wanajua kusajili wao, sijui wanachukua timu wanaipeleka.
Asichokijua. Ah, nisikilize. Nisikilize.
Unajua Azamu ilivyopanda daraja, mimi nilikuwa najua 99% anakuja kuleta mapinduzi ya soka.
Kwanza huyu
Kumbe kaja kuwa tawi.
katika kitu ambacho kwanza huyu katika vitu ambavyo hataki kuvifanya.
Tawi.
Asije kufanya kitu kimoja ambacho yani kumlaumu bosi kutumia pesa zake. Sijui unanielewa? Yaani bosi usimlaumu kutumia hela zake. Anajua yeye alivyotafuta, mwache atumie. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui Colombia, sijui kuchukua nani, hayo yote anayosema bosi anatumia hela yake, amwache bosi atumie hela yake. Kwenye ligi hii ambayo refari anaweza kumaliza ligi, kumaliza mpira vile ambavyo yeye anataka, kuongeza dakika vile ambavyo yeye anataka, kuipa penalti timu ambayo yeye anaitaka. Wote mnashangaa kwa nini imekuwa penalti lakini inatoka. Unakuwaje bingwa kwenye ligi ya mtindo kama huu?
Ala, safi kabisa.
Ndio maana Florent Ibenge amekuja, nimesema mwanzo.
Safi kabisa. Safi kabisa. Huko anakwenda kuzuri.
Ibenge amekuja, lengo letu kuchukua kombe la shirikisho Afrika, ligi ya Tanzania bara hii, labda TFF na bodi ya ligi waende kwenye nchi ambazo kama South Africa, waende kama Morocco kule kwa RS Berkane, waende kama Misri, wakajifunze ligi za wale. Sijui unaelewa? Wanawezaje ligi zao kuwa na mabingwa wapya mara kwa mara? Sio ligi ya Tanzania mabingwa kama sio Simba, Yanga. Yaani wewe ukibeti kwenye msimu mzima, huku ukiweka bilioni 1 na huku bilioni 1, wewe lazima ule bingwa kama sio Yanga, Simba. Wakajifunze ligi hili mabingwa wote tofauti tofauti inaendeshwaje? Ndio hapo tutakuja kusikia makina Tatu Malogo bana, watu wache kidogo. Umeelewa sijui? Marefali wale kutoka Misri, wewe unaofikiri kuze swali. Marefali wale kutoka Misri waliokuja kucheza hapa. Mimi ndo nakuwa napewa marefali wale kwenye mechi za Simba na Yanga. Mimi siwapigi mkono mkono.
Nakuja tena. Namwambia tena, ujue uzuri wake mimi nachongea kitu. Anasema sijui bosi anatumia hela yake. Si hatukatai kutumia hela yake.
Sasa una uchungu wa nini?
Ila kwenye masuala ya ubingwa ndani ya nchi, kwa sababu gani? Azamu simweke. Azamu hii ndio kawaida yake kelele. Yaani usajili ukianza timu inaongoza kupiga kelele ni Azamu. Ila ukifika utakuta mechi zao za kwanza 5 tu. Wakishashinda mechi za kwanza 5 zilizobakia hakuna. Sawa. Akisema sijui maamuzi. Sawa. Kama una quality. Kama una quality ya wachezaji, mwamuzi hata abebe vipi? Kuna magoli mengine hayabebeki. Kuna magoli mengine hayakataliki.
Hadi
Kama una quality ya wachezaji.
haya.
Huyu kajijibu mwenyewe kwamba kwenye masuala ya ubingwa Azam usimweke. Yuko sahihi kwa sababu gani? Wao wenyewe kesi imepelekwa Ikulu, mama ameamua. Sasa sisi Malepa hawajasaidia hapo, imeenda kwa Ikulu.
Yaani marefa hawajasaidia hapo. Imeenda kuamua Ikulu.
Yuko sahihi.
Marefali hawajasaidia, imeenda kuamua Ikulu.
Umeelewa vizuri? Sasa sisi Azamu hatuna uwezo wa kubatwa na hawa jamaa.
Wewe unasemaje? Sisi tutaweza?
Kwa
Mwaka huu
Vizuri sana.
sababu nisikilize,
marefali Yanga hawajawasaidia.
Vizuri.
hauna basi.
Nakuja kukujibu.
Imeenda kuamua Ikulu.
Ikulu hakuna sehemu Ikulu imeenda kuwapa Yanga pointi 3.
Nini?
Nisikilize basi. Hakuna Ikulu ilipoenda kuwapa Yanga pointi 3.
Kwa nini sema mchezo?
Yanga akaenda kuchukua ubingwa. Sawa, kwa quality ya wachezaji wake. Shusha leo Yanga akaenda kuchukua ubingwa kwa quality ya wachezaji wake.
Mimi na swali kuelekezwa kwa mimi na swali.
Manta off, yani wewe swali na zisiwe wewe sema una maswali.
Je,
Yaani hapo wewe uliza maswali.
umezungumza ya kwamba kwa ubingwa wa nchi hii tusahau kwa Azam FC. Sasa nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba Azam naye anashindania ubingwa na anaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza wanaosimamia ligi ya Tanzania, na maanisha hapo bodi ya ligi pamoja na TFF, waufanye mpira wa nchi hii uchezwe katika fair ground. Sio umeelewa? Fair ground fanyeje? Mpira uchezwe kwenye fair ground. Yaani wasio wanachokitaka wao, bingwa akishapangwa kwa fulani ndo hapana. Anayotakiwa kufungwa afanyeje? Afungwe. Simba anacheza na Namungo, mechi imekuwa ngumu. Refari asiingilie kati. Yanga anacheza na Coastal Union, mechi imekuwa ngumu. Refari asiingilie kati. Sisi Azamu tukicheza na Pamba. Umeona tumetoka kufungwa na Pamba kule. Pamba walihamasishana. Sio umeelewa? Walihamasishana kwambaje mechi hii Azamu hatoki. Umeelewa? Tumeenda pale wametufunga Pamba. Kwa sababu gani? Refa ananyosha maelezo, penalti anaweka, tunafungwa sisi Azamu.
Umeelewa sijui? Na wala hakuna mahali toka kwenye uongozi wa Azam akasemaje? Hawa timu ndogo ndogo wakiahidiwa hela wanakuwa wagumu. Hakuna kiongozi hata mmoja wa Azam alisema maneno hayo. Ila wenzetu wakicheza timu pinzani ndogo ndogo wakiahidiwa hela maneno. Wanini wanaahidiwa hela hivi na vile, maneno kibao. Kwa sababu gani?
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Akizungumza hivyo hata wao wenyewe hawa wanapamba. Azam Tatu Malogo na salifunika penalti ya utata. Kwa hiyo maswala ya kawaida.
Penalti gani? Penalti gani?
Nisikize nikusimulie. Azam kama wanataka kufanya vizuri, wasilalamikie bodi ya ligi hata shirikisho. Kwanza wao wenyewe ndani ya mazoezi yao wautoe Simba na Yanga. Sababu mazoezi ya Azam wenyewe kwa wenyewe wanacheza bato Simba na Yanga.
Sasa
Wewe unafikiri kuna timu hapo?
Usimba na Uyanga anausema, nimetoka mfano, kuna mtu mfano hapa.
Hapo kuna timu? Hapo huwezi ukapata timu bora.
Huo Usimba na Uyanga ambao anausema yeye, mbona kwenye timu yao wao wapo?
Subiri basi.
Yanga leo hii wana kina Privadinho.
Yanga. Subiri basi.
Umeelewa sijui?
Yanga huwezi ukaenda kumkuta mazoezi yake ameweka dabi Simba na Yanga.
Watu wanawashutumu wale na wanawapa tuma kwamba wale Simba.
Azam mazoezi yao yapo
Kitengo cha habari cha Yanga, kitengo cha habari kina kashfa kuonekana wale wote Simba. Sijui umeelewa sijui. Bosi wao mwenyewe kabisa Kipeme, achana huyu. Ah, hiyo sema wewe, hiyo sema wewe. Anaonekana kwamba anakalia wapi? Kwa nini Azamu? Azamu cha kufanya ambacho sisi timu yetu tunajua inabidi wakifanye, wale waliokuwepo pale wamekabidhiwa majukumu, wawe wanafanya kazi kwa uweledi. Toa hela hii, fanya hiki na hiki, timu iende, fanya hivi, nyoosha maelezo.
Simtoke niletee basi. Anasema Plavin anataja na nani? Anamtaja GSM, sawa?
Sijamtaja mimi.
Subiri kwa sababu ndio umesema hapa tajiri wetu. Sio umesema tajiri wetu.
Matajiri wenu wangapi?
Si ndio na maana?
Mbona mna matajiri wengi?
Huyo tajiri wetu subiri kwanza.
Mbona huyu akiongea mtoi?
Tokea aingie Simba akafungwa lini?
Kwa mimi naonekana nashambulia sana.
Funga akaifunga Yanga lini?
Eh bwana, shehe, mimi naondoka bwana. Naonekana mimi nashambulia kwa spidi sana eh.
Anamtaja Priva, subiri kwanza. Anamtaja Priva. Huyo Priva Simba akaifunga, Simba ameifunga Yanga lini?
Nafanya pressing ya hali ya juu.
Ile nakumbuka ilikuwa alifunga Inonga pamoja na
Haya, Priva ana shida gani yeye anaongea? Sawa. Priva ana shida gani anaongea? Sisi Priva ndani ya Yanga tunaona ana shida. Tajiri wa GSM ndani ya Yanga hana shida. Sisi tunawafunga Simba tunavyowataka. Sisi tunaongea Azam kwa sababu sisi wa Tanzania wengi tulikuwa tunajua Azam wamekuja kuleta mabadiliko ya mpira, kumbe Azam wamekuja kuwa tawi la watu. Kuna mechi Azam wakicheza na timu fulani inakuwa nyepesi, kuna mechi Azam wakicheza na timu fulani inakuwa fainali. Sisi tunaona. Kwa hiyo Azam hajaja kwenye mpira huu kuja kushindana, kaja Azam kwenye mpira huu kaja kufanyaje? Kugia pointi 3 kwa watu. Sisi tunakuja kuongea kitu kimoja. Huyu Ibenge sisi tunampa miezi 6. Sisi tunawajua Azam. Mimi nakwambia ili kanao clip iweke. Ibenge mimi nampa miezi 6 kwa uongozi ule wa Azam. Kwa uongozi ule wa Azam. Ibenge akai hapa. Ibenge kwa sababu Azam wanastahili kuwa kuna timu ambaye ikicheza nao kama wakifungwa hao Azam wanafurahi. Kwa hiyo Ibenge atataka ashinde. Hapo ndipo kutakuwa shida. Dube si aliongea kila kitu na yale yale aliongea Dube watu si wanayaona. Kwa hiyo Azam hajaja kwenye ushindani kwenye ligi hii.
Nasoro. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.